Kiukweli mimi sijawa disappointed kwa sababu awards zozote ni maamuzi ya kama nilivyoamua bana, albamu yangu ya tano na dedicate kwa Samia Hassan Suluhu. Nimejiridhisha, nimeona kitu gani amekifanya na kitu gani anakifanya na malengo yake yako wapi. Kwa hiyo nimededicate albamu yangu kwake. Kwa hiyo hata watu ambao wana nominate kwenye awards wanakuwa na vigezo vyao pia. Wewe unaweza kuona kwamba wimbo wako ni mzuri sana, unaona kumbe wao wana vigezo vyao pia wanavyoviangalia. Unaweza ukafanya wimbo ukatoa wimbo ukawa umefanya vizuri sana, lakini wao pia wana vigezo wao wanavyoangalia. Kwa hiyo ni decisions kama nilivyoamua kwamba okay, na dedicate album yangu kwa Mheshimiwa Rais. Ningeweza kuimba vitu vingi, ningeimba miziki ya kuuza, collaborations na nyimbo na wasanii wa Marekani wengi sana ambao singeweza kuwataja, na nyimbo na wasanii wa East Africa wengi sana, na nyimbo na wasanii wa South Africa wengi sana. Ningesema kwamba okay, nakusanya albamu yangu ya tano sasa, putting out a global album, ningeweza kufanya hivyo, lakini nika decide nikasema no, hapana, kwa kuwa mimi ni kijana wa Kitanzania na mtaa unanitazama, nayo sababu ya kukaa chini na kuelezea wenzangu, vijana wenzangu wanaonitazama, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, lakini pia sio tu kwa kuzungumza tu, kwa vitendo na kutoa evidence kwamba tunakiona hichi kilikuwa hivi, kikawa hivi, kikawa hivi, tulikuwa hapa, tunaenda hapa, tutafika pale. Kwa ni decisions. Kwa speaking of that, mimi siwezi kuwa disappointed na awards, it's just decisions. Ni taasisi.
So kwa haraka haraka, kwa ya mwisho ya mwisho hapo hapo tu kwenye swali hilo tu na aweke sawa.
Asante, turuhusu swali nyingine. Turuhusu mtu mwingine aruhusu mtu mwingine. Samahani kidogo, samahani kidogo, samahani.
Okay.
Swali.
Yes, Harmonize, hongera kwa ambacho unakifanya kwenye muziki wako. Last time wakati unaachia.
Shukran sana. Na leo hii sio vijana wengi sana ambao wanakaa na kutazama taarifa ya habari. Hivi ndio wapo wanaotazama taarifa ya habari. Lakini leo hii ukisikia Harmonize bana ameachia ngoma, wanatusupport, wanajua sisi ni, as I said, that's my generation. Lazima watakuwa wa kwanza kwenda kutazama. Kwa hiyo kwa nini situmie nafasi hiyo kuonyesha mazuri ambayo anafanya? Kwa nini situmie nafasi hiyo kuzungumza kwa kiasi gani Samia Hassan Suluhu halali anapambana huku na huku tufanya tuwe sehemu salama au tuvuke na tutimize malengo yetu ambayo tumejiwekea kama taifa. Kwa hiyo nimeona kwamba okay, nikatumia kuanzia January nikaanza ku create calling producers, wapigaji, wapiga vyombo, musicians, kaa chini timu yangu, pigie huyu namhitaji huyu, nataka hapa pawe hivi, nataka hichi kipigwe hivi, engineers ambao watu watakuja kumix. So imenitake muda mwingi sana ku create na kufanya kuhakikisha kwamba album imekamilika, lakini pia kuwapa watu sikio, wimbo utoa hichi, rekebisha hichi, hichi fanya hichi, fanya hichi. Na kiukweli kabisa sijutii huo muda wangu ambao nimeutumia na sitokuja kujutia, kwa sababu mimi naamini naenda kuandika kitabu cha Samia Hassan Suluhu kwa upande wa burudani kitaishi hapo milele, kwa sababu this is lifetime music.
Okay, swali la mwisho kwangu, kwa haraka haraka, watu wengi sana tuliamini wewe ndio utatupeleka BET na ngoma yako ya Single Again, lakini bad enough ni kwamba haikutokea kwenye tuzo za BET kwenye kipengele chochote. Watu wengi sana walireact kwa kuona kwamba ni wimbo ambao ulifanya vizuri na umetutambulisha vizuri sana. Wewe mwenyewe ni shahidi ni rekodi gani umeweka. Wewe mwenyewe haujaongea chochote kuhusiana na hiyo. Kuna namna fulani ulikuwa disappointed kwa Single Again kutoonekana kwenye BET?
Kiukweli mimi sijawa disappointed kwa sababu awards zozote ni maamuzi ya kama nilivyoamua bana, albamu yangu ya tano na dedicate kwa Samia Hassan Suluhu. Nimejiridhisha, nimeona kitu gani amekifanya na kitu gani anakifanya na malengo yake yako wapi. Kwa hiyo nimededicate albamu yangu kwake. Kwa hiyo hata watu ambao wana nominate kwenye awards wanakuwa na vigezo vyao pia.